Stephane Aziz Ki aomba msamaha Yanga. E bwana, kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki mara baada ya kuonyesha kiwango kibovu katika mchezo wa kwanza wa fainali dhidi ya USM Alger nchini Algeria amewaomba msamaha mashabiki wa Yanga, lakini pia ameomba msamaha kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kushindwa kupata matokeo mazuri nyumbani katika mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger. Katika mchezo huo Yanga ilikubali kupoteza kwa kuchezea kichapo cha mabao 2-1 katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Mkapa ambao ulikuwa una mambo mengi kabisa, ukiachana na mvua kubwa ambayo ilinyesha na kuufanya uwanja huo kuweza kuteleza. Mara baada ya mchezo kumalizika, Stephane Aziz Ki kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe ambao ulionekana ni kama anaomba msamaha mashabiki wa Yanga kulingana na kile ambacho kimetokea kwa wao kuweza kupoteza mchezo huo wakiwa nyumbani, huku pia yeye mwenyewe binafsi akionyesha kiwango kibovu ambacho mara baada ya mchezo kumalizika mashabiki wa Yanga wengi wao walionekana kukasirika kulingana na kiwango ambacho amekionyesha mchezaji huyo, akiwa ni Stephane Aziz Ki pamoja na winga wa kulia Tuisila Kisinda, ambao wote kwa pamoja hawakuwa na kiwango kizuri ambacho mashabiki wa Yanga wengi wao wameweka wazi kwamba wachezaji hao ndiyo sababu kubwa ya wao kushindwa kupata matokeo mazuri katika mchezo huo uliopita na kusababisha wao kuweza kupokea kichapo. Mara baada ya mchezo huo, Stephane Aziz Ki aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliandika kwa maneno yaliyosomeka hivi: hayakuwa malengo yetu kuweza kupoteza nyumbani. Najua mashabiki mmeumia na sisi pia wachezaji tumeumia. Bado tunazo dakika 90 nyingine nchini Algeria ugenini, ambapo tutaenda kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Huo ni ujumbe ambao umeandikwa na kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ambao ni sawa na kuomba msamaha mashabiki wa Yanga, ambao kupitia komenti mbalimbali za mashabiki wa Yanga mara baada ya Stephane Aziz Ki kuandikia ujumbe huo walionekana kukasirishwa na uwezo wake ambao ameuonyesha, huku wengi wao wakimtaka abadilike katika mchezo wa marudiano ili kuweza kuipa faida Yanga ugenini.